저랑 통화가 끝나면 그 누구와
Kwa hiyo simu hii inapokupigia, ukishamaliza kupokea simu, toa line tupa, badilisha simu kabisa, alafu tafute line mpya.
다
Unitafute kwa line hiyo nikupe maelekezo namna ya kuwa salama ili usije kufa kama alivyokufa mmeo. Maana mmeo wako umekwisha kufa na ule bodyguard ambaye alipewa kazi ya kuangalia naye amekwisha kufa. Mimi ndo bodyguard mpya ambaye nataka kuhakikisha kwa maisha yako yanakuwa salama, usiwawe na huyu muuaji Ripa.
다음에 또 보자.
Kwa nitakuona, tafuta namba mpya hiyo, tupa kabisa. Kwa walichokifanya ndio hicho, naomba sasa kumpata mkeo ni shughuli, maana sasa hivi tayari mkeo wako yuko chini ya Ripa, anafuata mwongozo wa Ripa, akijua Ripa ni askari, kumbe ni muuaji. No, Kanga na shughuli pevu. Jamaa anamaliza kutoa taarifa hizi pale pale, anaota anakata moto mzee.
사모님 핸드폰 위치 추적도 불가능하고 이제 어쩌죠?
어떻게든 방법을 찾아봐야죠.
Sasa nini cha kufanya?
확실히 요원 핸드폰으로.
Jamaa akawapa taarifa, jamani, fuatilieni kama mnaweza mkapata simu huyo mtu wanamuita Kim Yanchuli, kwa sababu Kim Yanchuli kwa sasa hivi si walikuwa na namba zake, unajua toka mwanzo.
바로 핸드폰.
Kim Yanchuli amemdanganya mke wangu, amepoteza, ametupa line. Kwa hiyo siwezi kumpata mke wangu kwenye line ya awali. Kwa hiyo sijajua namba mpya mke wangu ni ipi. Kwa hivyo mfuatilieni Kang Yanchuli, akimpigia mtu wote simu tumtrack ili tuweze kujua anayeongea naye ni nani, mpaka atakapowasiliana na mke wangu niweze kujua mke wangu utampataje.
지금 사모님은 김영철을 믿고 있습니다.
Okay, ikawa hivyo sasa. Wanasubiri sasa Kim Yanchuli akipiga, Kim Yanchuli atapiga simu saa ngapi? Polisi wako fresh, wamesha track zile network zote. Akipiga tu simu wameshajua, ni rahisi kujua anaongea na nani na huyo mtu atakuwa wapi. Subiri, nimempata. Inaonekana ana search hapa, simu inapigwa. Kuna mtu anampigia simu. Subirini kidogo.
아직 서울이에요.
Na anaonekana yuko Seoul. Yaani mjini Seoul bado. Mzee akawasha gari.
팀장
Hello, Tim Kang. Kang hawezi kusubiri. Familia itadhurika, najua ni shida. Aliposikia ni Seoul, moja kwa moja akaamua aelekee Seoul.
있어.
Lakini kumbe huyo bwana Kim Yanchuli akampigia moja kwa moja Kang kwa makao makuu, anaona mawasiliano ya Kang na kile kitu anachokiongea unasikia wanajibishana. Ambaye vipi wewe?
걱정 마.
Anaambia usiogope.
전부
Nimewaweka salama tena kwa ukamilifu wote.
재미가 없나?
Sitapenda nikuboe. Polisi wanasikia na wana rekodi.
아이씨, 너무 조용하니.
Unakuwa kimya, sizungumza.
내가 알기론 강기영은 좌절 같은
Sio mbali sana kama jinsi unavyofikiri.
아닌가?
Hauna kosa kama nakwambia hivi.
줄 아나?
Unachokizungumza hujui.
예측 가능한 놈이거든.
Hata kama unafikiri ugumu wa namna gani, usidhani kama unaweza fanikisha unachokisema. Jamaa akacheka sana.
그래야지. 그러니까 좀 강기영 같으네.
사실
Yaani mnazungumza kama vile sio yule Kang Kong naye kufahamu, ambaye ndo mimi.
이거 대단히 실망인데.
Okay, sasa unatakaje?
넌 지금 날
Amba nakuomba tafadhali familia yangu inusuru.
내가 수준 낮게 쇼나버리는 하수다.
Inabidi Kang naye ashuke kidogo, maana anajua akicheza tu vibaya hapa mke na mtoto watakufa.
그래서
Inabidi anyenyekee. Na naomba tafadhali.
어머니가 죽고 그때부터
Najua unafanya hivyo kwa sababu ya mama yako alikufa, babako.
드린 거야.
그건 네 생각이.
Hujui upendo wa familia, ndio maana unafanya hivyo kama mpuuzi.
나
Ndio maana na mimi nafikiri ni kuondolee hicho unachokipenda. Kama unapenda upendo wa familia, mimi sikuwahi kupata sana, nataka nikuondolee upendo wa familia kama naomba. Haya alikukuta ukiwa na miaka 8. Usifanye hivi kwetu tafadhali.
확실히 그 사건은 너한테 견디기 힘든 문제였을 거야.
Anajaribu kuzungumza maneno ya kumshawishi. Kama stori zako zinanisumbua tu fahamu wangu akili.
시시한데.
김영철, 나한테 넌 단지
Kim Yanchuli, najua wewe sio rahisi sana. Wewe ni muuaji maarufu wa muda mrefu. Na wewe ndio the Reaper. Na kuahidi nitakusoma zaidi unachokitaka. Sitakuwa na kiburi please.
약한 척해.
Kaona jifanye umekuwa dhaifu, pumbavu wewe. Watu huko wameshika roho zao.
제발 김영철.
Na kuomba Kim Yanchuli, please. Fikiria tena kuhusu hilo nalokuomba kuhusu familia yangu.
감이 오나?
Naona umeanza kuingia sasa taratibu.
이제 알겠어.
Naanza kuiona hofu yako ya kweli ikidhihirika.
본 적이 없잖아.
Akama niko tayari kwa lolote, please. Inabidi aombe sasa,
그래서
kwa sababu jamaa amesha mtaiti hapo. Anasema sasa
보려고.
mimi nataka nikuondolee hivyo vitu vinavyokupa raha, mke, mtoto. Nataka nikuondolee hivyo vitu vinavyokupa raha. Mara nimeona gari hilo, namwona mke wako pale, mwanamke mrembo sana,
정말 좋더라. 향기.
lakini anacheka vizuri.
근데 이거
Lakini nashangaa mbona simuoni kijana wako amekuja peke yake bila mtoto. Kumbe mama alikuwa amemwacha mtoto kwenye gari akamtoa. Nimemuona na mtoto wako wawili. Ndio anazidi kumpa nyama kichaa.
네, 사모님.
Ndio. Sasa sio.
계속 기다리고 있습니다.
Subiri kidogo, naenda kuzungumza nao.
아니요, 사모님.
Sawa, naenda kuzungumza nao.
열어주세요. 제가 지금 들어갑니다.
Akampigia simu, mama uache mlango wazi. Sasa anavozungumza na mke wa jamaa, jamaa anasikia, uache mlango wazi naingia. Oh.
미안해서 어떡하나.
Ambaye nafikiri umesikia mke wako mwenyewe yuko radhi kuniachia mlango wazi niingie.
네
Mke wako mrembo sana kia Mungu.
날 기다리고 있거든.
Sasa mimi ujue mke wako ananisubiri ndani sasa hivi. Shida ni kwamba maongezi hayo anazungumza hawajui kwamba ni eneo gani. Na ni mtaalam pia wa kucheza na mambo. Wameshindwa kutambua ni wapi sasa anazungumza mke yuko. Maana jamaa mara kwanza alishahamisha mke akampeleka mbali kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo hawajui kwamba alipomshawishi mwanamke amemshawishi aende wapi na mtoto. Kwa hiyo ni ngumu kujua mke wa Kang yuko wapi. Kwa hiyo anaongea anavyotaka kwa sababu anajua hawatajua wapi mke alipo na mtoto.
큰 님이
Kwa ni sauti tunasikia. Wakapiga mahesabu kwa haraka haraka itakuwaje? Askari wa kituoni sasa. Hamsubiri kidogo.
아까 김영철이
Kama Kimyonchole anamwambia mama aache mlango wazi. Mlango upi anaweza kuacha wazi? Inamaanisha lazima ni nyumba mama anayeijua. Haiwezi kuwa guest, haiwezi kuwa popote. Hii ina maana ya kwamba inawezekana The Ripper haya mambo anayofanya ni nyumbani kwa Kang direct. Sasa umbali kutoka pale pako kwa Kang, wenyewe wako kwenye basi kubwa. Umbali kutoka pale alipo paka kwa Kang kuna kaumbali karefu. Hata Kang alipo kufika kwake pia kuna umbali. Ndio anamwambia sasa, jua mkeo yuko nyumbani, kama nilishatambua. Je, atawahi?
갖고 있어요.
Maana Ripper yuko nje ya nyumba yake na yuko mbali na nyumbani. Je, atawahi kusaidia familia yake na ana simu kumpigia mkewe kumwambia wewe ni nyamera?
당신 괜찮은 거야?